Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Mikutano yetu inaendelea kuendeshwa katika viwanja hivi vya Lokolo katika kata hii ya Kikelelwa, na bila shaka tunaendelea kubarikiwa na mafundisho mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mafundisho ya afya juu ya miili yetu. Tunapaswa kuwa na afya njema, lakini hali kadhalika tumekuwa tukibarikiwa na mafundisho ya kaya na familia. Nami nilikwambia ya jana na juzi tangu tulipoanza ya kwamba kila siku hakikisha ya kwamba unamchumbia mkeo. Nami ninakukumbusha hivi leo umembusu, maana hiyo ndiyo dawa ya kuendelea kuleta furaha, amani na upendo katika ndoa yako. Na hivyo jioni ya leo tena tunaendelea kubarikiwa na ujio wa waimbaji wakiwa wanatokea kule makao makuu ya wilaya ya Rombo pale Mkuu, nao wamekuja kutubariki katika mikutano hii, na hakika tutaendelea kubarikiwa tunapoenda katika jioni ya leo. Si muda mrefu tutaenda kuanza vipindi vyetu vya afya na hatimaye familia kama ilivyo ada, bila kusahau semina zetu za Biblia ya kweli inavyosema. Na hivyo nikualike sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambaye umeendelea kutufuatilia katika matangazo yetu ya mikutano ya Injili. Mungu aendelee kukubariki unapokaribia, huku ukiendelea kubarikiwa na nyimbo mbalimbali za waimbaji, hali kadhalika na masomo ambayo yanaendelea kurushwa moja kwa moja katika viwanja hivi. Na hivyo Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukustarehesha. Ingawa hali ya hewa sio rafiki sana, lakini kwa neema ya Bwana tutaendelea kumwambia azuie mvua kila inapoitwa leo hadi pale mikutano hii itakapokuwa ikifika mwisho. Na haya ni makusudi tu ya kwamba ili uweze kubarikiwa wewe mtu wa Lokolo, wewe mtu wa Kikelelwa, ukaione mibaraka ya Bwana. Na hivyo karibia sana tunapoenda kuanza vipindi vyetu, na si muda mrefu waimbaji kutoka kule Mkuu watatubariki kwa wimbo mmoja. Na mara baada ya waimbaji hawa, mwalimu wetu wa afya daktari kutoka kule chuo kikuu cha Arusha ataenda kunena nasi katika masomo juu ya afya zetu, na nina imani utabarikiwa sana na umeendelea kubarikiwa bila shaka. Hebu Mungu akubariki unapoendelea kubarikiwa na mikutano hii. Si muda mrefu tutaenda kuanza. Hivyo wewe uliyeko nyumbani, nikualike uchukue daftari lako na karatasi ama na kalamu, uwe navyo tayari kwa ajili ya kuanza kuandika kumbukumbu ambazo zitakusaidia juu ya masomo haya ambayo yameendelea kurushwa katika viwanja hivi. Na hivyo ninawaalika mara baada ya kwaya hii kutoka kule Mkuu, wilaya ya Rombo, makao makuu ya wilaya, kuimba wimbo mmoja. Mwalimu wetu daktari kutoka chuo kikuu Arusha ataenda kunena nasi jioni ya leo juu ya afya zetu. Mungu awabariki sana tunapoenda kuanza vipindi vyetu jioni ya leo. Neema ya Yesu Kristo ipitayo akili zote ikaendelee kuwafunika na kuwainua kwa ajili ya kuendelea kumtukuza Mungu katika maisha yenu. Kwani makusudi hasa ni kwa ajili ya kujiweka tayari kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye huyu mnamo karne ya kwanza, ninamaanisha ule mwaka wa 33 AD kwenda 34, akipaa kwenda zake mbinguni. Wale watu wa mji wa wilaya Galilaya kule mashariki ya kati wakashangaa wakiona jinsi anavyopaa na kwenda zake mbinguni. Na ndipo malaika akawatokea, malaika wawili akawauliza, enyi watu wa Galilaya, mbona mnatazama juu? Jinsi mlivyomuona akienda ndivyo atakavyokuja mwana wa Adamu. Na hii inatupa uhakika ya kwamba ni kweli Yesu anarudi tena.
Hebu jiweke tayari unapokuwa ungali na pumzi kuyaweka mambo yako kama Hezekia alivyoambiwa kuyatengeneza mambo ya nyumba yake. Hebu nawe endelea kuyatengeneza mambo ya nyumba yako ungali unayo pumzi ya uhai. Mutukuze Mungu ili amani yake ikaweze kutawala maisha yako, na ni hakika hautabaki jinsi ulivyo. Katika mikutano hii imekusudia kukubariki kwa neno la semina za Biblia ya kweli ambayo inaendelea kufunuliwa katika viwanja hivi, lakini pia habari ya afya yako ambayo inaendelea kufunuliwa katika viwanja hivi, hali kadhalika juu ya masomo ya familia, kaya, ndoa, haya yote yakiendelea kurushwa moja kwa moja katika viwanja hivi, bila kusahau vipindi vyetu vya jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 3 kasorobo. Tumeendelea kujifunza juu ya historia ya kanisa la Kikristo. Hebu endelea kutufuatilia ili ubarikiwe, ujue mwanzo wa historia ya kanisa la Kikristo kuanzia karne ya kwanza hadi hapa tulipo karne ya 21 tunapoendelea kuendelea na maisha haya. Lakini bila kusahau semina zetu za ufunuo, miongoni mwa vitabu ambavyo vimeandikwa kwa mafumbo, lakini Mungu anamtumia Yohana na kufunua siri ya mambo yajayo, siri ya mwisho wa dunia. Na ndio maana unapoisoma utakutana na mihuri 7, utakutana na makanisa 7, utakutana na farasi wanne. Hii yote ikiwa ni lugha ya picha inayotambulisha juu ya mwisho wa ulimwengu utakavyosafiri mpaka Yesu anaporudi. Mungu akubariki sana. Sasa nisitumie muda mwingi sana, niwaalike wapenzi wangu wasikilizaji na watazamaji, tuwasikilize waimbaji kutoka kule wilayani wanapokuja kutubariki kwa wimbo, ili Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana aendelee kujitukuza kwa ajili ya utukufu wa jina lake, na hakika utabarikiwa. Hebu tega sikio lako, tega kila akili inayohitaji kufanya kazi, tulia kwa Yesu ili Bwana aweze kukutendea makuu. Mungu akubariki sana. Niwaalike sasa waimbaji kwa ajili ya kumtukuza Mungu katika viwanja hivi ambavyo vimekuwa ni mbaraka kwa watu wengi, hasa watu wakikelelwa wakiendelea kubarikiwa kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Mungu awabariki sana. Na mara baada ya waimbaji hawa, daktari kutoka kule Chuo Kikuu Arusha atatuletea kipindi chetu cha afya. Usipange kukosa na wala kuondoka, maana mara tu baada ya kipindi cha afya tutakuwa na kipindi cha daktari wa ndoa zetu na vijana. Usipange kutorosha ama kutoroshwa, dawa iko hapa inapatikana. Mungu awabariki sana.
Tufani inapovuma mawimbi yakizidi, mahali pa kujificha ni mikononi mwake Mungu. Unificha, unificha, adui asijenipata. Unificha, unificha, mikononi mwake Mungu. Unificha, unificha, adui asijenipata. Unificha, unificha, mikononi mwake Mungu. Nikiwa na mateso na tamaa nyumbani, kwa upendo si kwa